Nafikiri ndivyo hivi ilivyo. Tumewashauri wapite njia ya Iringa kwenda Dar es Salaam, waweze kufanya hivyo, lakini ni swala hilo pia linajadiliwa. Kuna changamoto ya nauli. Je, wale nauli, je waongeze abiria? Lakini kingine, je, wenye wa madereva wanaomba ruhusa kwa wenye magari ili waweze kupita njia hiyo, kwa sababu kuna ongezeko la mafuta na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tuko tunalifuatilia hilo. Nafikiri kama chombo cha redio wanakusikiliza na haya tunayaelekeza, lakini abiria pia nao wanafahamu kwamba hali iliyo haipitiki. Tunawashauri wasipande magari kwa sababu kama mtu alikuwa bado yuko nyumbani hajaanzisha safari, abaki nyumbani mpaka hali itakavyokuwa imeruhusu, kama kuna matengenezo yanafanyika baadaye. Lakini pia wale wanaoweza kupita njia za Dodoma, Iringa kwenda Dar es Salaam, wanashauriwa kupita njia hizo, lakini wasije akakwama hapa bila wakipanda bila kujua kitu gani kinafanyika. Tunasikia redio yako pia nafikiri nasikika kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo nao kama tunavyozungumza wanasikiliza, na tunawashauri kama tunavyoshauri watu wengine. Vyakula vinahitajika Dar es Salaam, nao tunawashauri kama tunavyoshauri magari ya abiria yapite njia hizo pia.
Tuko kwenye eneo la tukio, kamati nzima ya ulinzi na usalama, na si ya mkoa tu, na wilaya mbili, wilaya ya Kilosa na wilaya ya Gairo. Tunashukuru Mungu, hata mawaziri wamekuja, waziri wa ujenzi na naibu wake. Tumeanza kazi, watu wa TANROADS wote wapo, naendelea kumobilize resources, kuleta mawe, kuleta kifusi, na muda sio mrefu tutaanza sasa actual work. Matumaini yetu kwamba baada ya masaa at least 6 ndio tutatoa update nyingine, maana hata vijiko vinaendelea kuletwa kwa ajili ya kuendelea kusaidia kazi hii. Ni damage kubwa sana, lakini tunaweza tukatoa update nyingine baada ya masaa 6 kwamba tunaweza tukafungua leo au tuendelee.
Kwa wakazi wa Morogoro ambao wamekuwa wakitumia barabara hiyo mara kwa mara kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, lakini pia kwa wale ambao wanatoka Dar es Salaam labda na wanatokea Dodoma ama wanatokea kanda ya Ziwa.
Tulishawaambia kwa kweli, kwa sasa hivi hapana, na nashukuru sana wametoa ushirikiano. Magari mengi yamepaki Dumila na mengine Dodoma, kwa maana ya Morogoro, Dumila hapa wamepaki kidogo, watupe nafasi ya kutengeneza, maanake hakuna namna yoyote ila kupita. Tulishawapa maelekezo wale ambao wana haraka sana, hakuna na option, ni lazima wazungukie Iringa.
Vipi kwenye upande wa shughuli za kibiashara sasa, labda tunafahamu jambo hili linaweza likawa kidogo, shughuli ya uchumi katika mkoa wako wa Morogoro inaweza ikawa imeyumba labda kwa siku moja mbili.
Ndio.
Unadhani hii itakuwa na athari gani kwenye shughuli za kibiashara?
Haitakuwa imeyumba sana kwa sababu ni zile vitu vinavyoyumba ni vya kupelekwa Dodoma au kutoka Dodoma kuja huku. Shughuli za kawaida zinaendelea Dumila kuelekea Morogoro, zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kilichokwama ni usafiri na kusafirisha vitu kutoka Morogoro kwenda Dodoma au kutoka Dodoma kuelekea Morogoro, lakini shughuli huko Gairo kuelekea Dodoma yanafanya kazi, kuelekea Dumila kwenda Morogoro yanafanya kazi. Kwa hiyo kilichokwama hapa ni wasafiri na wasafirishaji, lakini vitu kama kawaida vinaendelea ndani ya mkoa.
Kwa hiyo tu ni ile ya kutoka Dodoma kuja Morogoro ndio ambayo ni tatizo.
Tatizo ni pale kama tulivyo, ni kati ya Dumila na Gairo, hapo katikati ndio ile kati. Kwa hiyo shughuli za kama kawaida Dumila kuelekea Morogoro inaendelea, ndio wasafirishaji na ni wasafiri na wasafirishaji ndio wamekwama.
Asante, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Senare, na tutaendelea kuwajuza Watanzania kokote kule waliko ambao wanatumia barabara hiyo ili nini hasa kinaendelea.
Waendelee kutoa ushirikiano, waendelee kutuvumilia, tuko kazini, tunaendelea kufanya kazi. Tulisema jana serikali na vyombo vyake vyote vinavyohusika na barabara viko kwenye eneo la kazi.